Sekta ambazo kama nchi ni sekta za kipaumbele. Na maana ya hizi sekta ni kwamba kituo cha uwekezaji tunaweka nguvu kubwa sana katika kuhamasisha uwekezaji katika hizo sekta. Hiyo ndio namba moja tunachokifanya. Kwa sekta ya kwanza au sekta za kwanza ni zile ambazo tunatumia fedha nyingi sana kuagiza kutoka nje. Kwa sukari ilikuwa namba moja, namba mbili ilikuwa mafuta ya kula, namba tatu ilikuwa madawa, namba nne mbolea na kama unavyosema bidhaa nyingine za kilimo kama ngano. Hayo ni maeneo ambayo kama nchi tunatumia fedha nyingi sana kuagiza.
Umesema sukari,
Sukari, mafuta ya kula,
mbolea.
mbolea, madawa pamoja na ngano. Kwa hizi ni sekta za kipaumbele, ni sekta za muhimu.
Inaweza kuwa na takwimu
Nitakupa takwimu zake.
tunatumia
Sasa nikupe mfano. Kwenye sekta ya sukari, uwekezaji ambao umefanyika katika miaka miwili iliyopita imehakikisha uwezo wa uzalishaji wetu unakidhi 100% ya mahitaji yetu ya sukari. Kwa hatutegemei kuanzia mwaka ujao kuwa na upungufu wa sukari nchini, kwa sababu uwekezaji ambao umefanyika unatosha uzalishaji wa sukari nchini. Na uwekezaji mkubwa kabisa ambao ningependekeza sana pia tukipata nafasi twende pamoja tukautazame ni wa mwekezaji anayeitwa Rai Sugar, yuko Kigoma. Mwekezaji ambaye amewekeza kwenye kiwanda cha karatasi kile cha Mufindi Paper Mill, na yeye ameanza uwekezaji mkubwa sana wa kwenye sekta ya sukari. Lakini viwanda vyote vya sukari nchini vikubwa unavyovijua, Tibwa, Kagera, Kilombero, Moshi, vyote viko kwenye expansion, vimesajili miradi ya kukuza uwekezaji wao hapa nchini wa mwaka huu katika kituo cha uwekezaji yote. Kwa hiyo ukuaji wa uzalishaji wa wawekezaji waliopo, lakini pia wawekezaji wapya wanahakikisha kwamba utoshelevu wa sukari nchini upo kwa kutosha. Na pia ni muhimu kwenye sekta hii kusema kwamba tumepata sana wawekezaji wapya ambao ni wawekezaji wa kati kwenye sekta ya sukari. Tumekuwa tumezoea kwamba tukizungumza sukari tunazungumza wawekezaji wakubwa sana. Lakini hapa katikati tumepata wawekezaji wengi ambao ni wawekezaji wa kati. Kuna wawekezaji wanaitwa SJ Sugar wako Mtwara, kuna wawekezaji wanaitwa Dodoma Sugar wako Dodoma, kuna wawekezaji ambao wanafufua kiwanda chao saizi Manyara wanaitwa Manyara Sugar. Na siku za karibuni kumekuwa na wimbi kubwa sana pia la uwekezaji kutoka India wanaotafuta maeneo kwa ajili ya kufanya uwekezaji. Tuna kampuni ambayo inaitwa DHD Infracon inatafuta sehemu ya kuwekeza kule Simiyu kwa ajili na yenyewe ya kuzalisha sukari. Kwa hiyo swala la sukari, kutokana na jitihada zilizofanywa na kituo cha uwekezaji ukishirikiana na wadau wengine wa sekta ya sukari ikiwemo bodi, tuna uhakika wa kuwa na utoshelevu wa kiwango cha uzalishaji kinachotosheleza mahitaji yetu ya ndani. Lakini pia uwekezaji umeenda kwenye upande wa viwanda. Sasa hivi tunafahamu kwamba kiwanda chetu pale cha Mkulazi na chenyewe cha uzalishaji wa sukari ya viwandani na wenyewe kiko karibuni kufunguliwa. Kwa hiyo ni eneo moja wapo. Kwenye sekta ya mbolea ni hatua ni hizo hizo. Pale Dodoma kuna uwekezaji mkubwa kabisa wa kiwanda cha mbolea kinachoitwa Itracom, mwekezaji kutoka Burundi. Na ni uwekezaji mkubwa mno kwenye sekta ya mbolea, na amepitia katika kituo cha uwekezaji, amehudumiwa hapa na uwekezaji wake pia ameamua kuongeza, amefungua kiwanda kingine cha mbolea milima mitatu Babati, vilima vitatu Babati. Kwa na lenyewe ni sehemu ambayo uwekezaji wake na wenyewe unaongelea.
capacity yake
Capacity yake nitakupa details zake pia, ni mwekezaji wetu wa kimkakati.
na mpaka lini sasa tatizo la mbolea tutalimaliza nchini?
Nitakupa pia na yenyewe takwimu zake pia.
Lakini kwa mwakani au miaka 3 ijayo
Sina uhakika nayo, lakini nitakupa takwimu tuhakikishe kwamba tunazipata sawa. Lakini uwekezaji wenyewe na wenyewe unaongezeka. Sekta ya madawa tunatumia takriban dola bilioni 1 kila mwaka kuagiza madawa kutoka nje ya nchi. Na hapa tumeongeza nguvu sana kwa kushirikiana na MSD kutafuta wabia pamoja na wawekezaji kutoka nje kuja nchini. Mwaka 2021 Mheshimiwa Rais alisafiri kwenda nchini Misri, ambako alipokuwa kule alikutana na kampuni ya El Sewedy. Kampuni ya El Sewedy ni moja ya kampuni ambayo inamiliki na kuendesha kongani za biashara, industrial parks nchini Misri. Chini yao wana square meter zaidi ya milioni 3 za uwekezaji ndani yake, na vingi pia vikiwa ni viwanda vya madawa. Mheshimiwa Rais aliwashawishi Elsewedy kuja kuwekeza nchini. Elsewedy wako mbioni kuanzisha kongani ya viwanda nchini Tanzania yenye ukubwa wa heka 600, ekari 600, eneo la Mlandizi. Na viwanda namba 1 watakavyokuja navyo nchini ni viwanda vya madawa. Misri inajitosheleza madawa kwa takriban asilimia 92. Wana zaidi ya viwanda 170 vya madawa, na hivyo tunategemea vije nchini Tanzania kwa kupitia Elsewedy. The same kwa wenzetu kutoka India. Na umesikia juzi ziara ya Mheshimiwa Rais nchini India, pia na yenyewe amekutana na viwanda vya madawa na venyewe kuvishawishi kuja nchini. Na mimi binafsi pamoja na mkurugenzi wa MSD tulikwenda kuzungumza na wamiliki wa viwanda vya madawa, na wameshaanza kuja katika MSD kwa ajili ya kushirikiana nao kwenye viwanda ambavyo MSD wanavyo, lakini pia na venyewe kwenye kongani yao ya industrial park ya pharmaceutical pale Kibaha. Kwa ni maeneo ambayo tunaona ngazi kubwa ya uwekezaji inaongezeka. Kwenye sekta ya mafuta ya kula na yenyewe uwekezaji pia na wenyewe ni mkubwa. Na kwenye sekta ya mafuta ya kula kitu ambacho kimefanyika, kwa Kiingereza tunakiita demand pull. Unatengeneza soko ambalo linasaidia kuvuta uzalishaji kutoka kwa wakulima. Mwezi wa 5 tarehe 20 tulisaini performance contract na wawekezaji wakubwa sana kwenye sekta ya uzalishaji wa mafuta ya kula, wakiwemo kiwanda kinachoitwa Wildflower ambacho kiko Singida na chenyewe kina uzalishaji mkubwa sana wa mafuta ya kula, wakiwemo pia na Mount Meru. Na lengo la zile performance contract ni kuhakikisha kwamba uzalishaji wetu wa ndani, capacity yetu ni kubwa, ambayo inavuta sasa, inatengeneza soko kwa ajili ya wakulima kuzalisha bidhaa za mafuta ya kula. Kwa kadri uzalishaji unavyozidi kuongezeka wa bidhaa hizi za ndani, tunategemea kuanza kuona sasa kupungua kwa uagizwaji wa bidhaa hizo nje. Lakini la mwisho, sisi kama kituo cha uwekezaji kuna maeneo ambayo tuna ardhi sisi kama kituo ambao na yenyewe tunayahimiza na kuyatoa kwa wawekezaji ambao wanataka kuzalisha bidhaa hizi za kilimo za kimkakati ambazo tunazihitaji nchini katika.